Ni marufuku pikipiki zote.
Sasa limekuwa jambo la kawaida katika baadhi ya miji na viunga vyake kusikia milio yenye mfanano wa milipuko ya risasi au baruti ikitokea kwenye pikipiki zinazoendeshwa na vijana maarufu kama bodaboda. Kinachofanywa na vijana hao ni kufanyia marekebisho na kutoboa kitolea moshi au exhausti kuwezesha pikipiki kutoa mlio mkubwa na milipuko. James Muhina ni mwendesha bodaboda jijini Arusha anayekerwa na tabia hiyo.
Kwani unatoboa wewe? Mchina ametengeneza exhaust inalia vizuri, wewe unakuja unatoboa ipige makelele, unamaanisha nini? Kwanza ni kero hapa mjini, unakuta sengine mtu anapita pembezoni mwa msikiti au kanisani na anajua kabisa kuna shughuli inaendelea hapo kanisani au msikitini, lakini mtu anapita na pikipiki yake. Mtu mwingine inapelekea mpaka ingine unakuta kama ana pressure, akisikia mlio kama huo ghafla mashangaa mtu amedondoka. Mimi kama pendekezo langu waweze kuadhibiwa.
Wakati huu wa maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, jeshi la polisi linajipanga kukabiliana na bugudha hiyo, ambapo kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, kamishina msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Wilbrod Mutafungwa amewaagiza wasaidizi wake mikoani na wilayani kuanza kuchukua hatua sasa.
Ni marufuku pikipiki zote zinapokuwa zinatumika barabarani kuleta usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara, kwa maana kwamba ya kuweka milipuko. Na katika mkoa wa Arusha nimepata taarifa kwamba eneo hili limekuwa sumbufu sana katika eneo hilo, na kupitia maadhimisho haya tutatoa mwongozo sasa kwa wakuu wa usalama barabarani kote nchini kwamba waingize katika mipango yetu ya operation, ili operation ifanyike nchi nzima, ili waendesha pikipiki wenye pikipiki za aina hiyo waweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua.
Baadhi ya waendesha bodaboda wamezungumzia kadhia hiyo na hatua zinazokusudiwa kuchukuliwa na jeshi la polisi.
Sana sana, kwanza elimu kubwa itolewe kwenye vijiwe, na dereva na kiongozi wa kijiwe ndio awe namba moja kuelimishwa kwenye kijiwe chake, asiruhusu kitu kama hiyo, kwa sababu kwenye vijiwe ndipo wanakoanzia. Unapoona huku barabarani wanapita na makelele, lakini wana vijiwe vyao.
Jeshi la polisi washughulike nao vizuri na vile vile wachukue hatua. Mtu yoyote ambaye atakayekamatwa achukuliwe hatua kali, na cha pili, wakimkamata apewe elimu kwanza.
Taarifa zinaeleza kuwa baadhi ya mafundi wa pikipiki ni wahusika wakubwa wa kuweka milipuko kwenye pikipiki hizo. Angelo Mwoleka, Star TV, Arusha.